Nitumie nafasi hii kama kiongozi kuhamasisha Watanzania, kuhamasisha watu wanaenda kwenye viwanja vya Nane Nane watembee mabanda ya bima ya afya NHIF, wajifunze, wajielimishe, wajue, kwa sababu kuna changamoto kubwa ya mtu ameugua, ameenda hospitali, amefika, ameambiwa gharama za hospitali, ndo anapata mtu anamwambia bwana, kakateni bima. Anataka akate bima saa 4 asubuhi itambulike kwenye hospitali saa 8. Akiwaambia hapa una siku za kusubiria hapa kama 30 40, anaona kwamba hajatendewa haki, kwamba mbona nimelipa. Sasa tunasema kuliko haya yote ni vizuri watu walipie bima za afya mapema, kwa sababu magonjwa hayana hodi, kabla ya haya mambo yote mengine kutokea. Na tupunguze, itatusaidia kupunguza mafuriko ya wagonjwa wanaokuona NHIF ameshaumwa, ameona kule kuna changamoto na anakumbuka kwamba bima ni ya maana. Tuna watu wameingia gharama kubwa sana na kulaumiana kwenye magrupu ya WhatsApp kwa ajili ya kuchangia matibabu ya ndugu, ambaye angeweza tu kata bima yake akaweza kufanya matibabu yearly. Ukiangalia spending za mtu kwa mwaka na kile ambacho anapaswa kuchangia tu yeye mwenyewe as individual kwa ajili ya kupata kadi havifanani. Swala la watu kupata elimu, kwa sababu mwisho wa siku afya yako sio mali ya serikali wala sio mali ya kanisa lako wala msikiti wako. Afya yako ni mali yako wewe mwenyewe. We can debate hapa namna gani tupate kadi ya bima, lakini ukiugua ile debate haingii kwenye namna ya kupata matibabu. Haingii. Haingii. Ni wewe mwenyewe na mwili wako utaenda hospitali. Ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo lazima watu wote tunapoenda kwenye mjadala wa NHIF, lazima kila mmoja akumbuke uhai wako sio mali ya serikali. Serikali ina watu milioni 60, utakufa. Sio mali ya kanisa, kanisa lina waumini, utakufa, utapelekwa pale kuombewa ibada. Sio mali ya msikiti, msikiti una waamini, utakufa, utafanyiwa swala. Uhai wako ni mali yako, you have to protect it. Nadhani wote tuwe na kampeni ya pamoja kwamba makundi yote na hasa kundi la sekta isiyo rasmi waje kwenye kuchangia, waje kwenye kuchangia, waje kwenye kuchangia, kwa sababu huko tunakoenda ulimwengu umekuwa na changamoto nyingi sana ya matibabu. Na hawa ambao wana nafasi ya kufanya mazoezi, tufanye mazoezi kuepukana na magonjwa ambayo yanaweza kukulazimu kutumia pesa nyingi sana kufanya matibabu.